Bob Marley alisema,
Na nyinyi mumetawalwa na watu wengine kwa miaka mingi.
na sisi ndio hicho kizazi kinachosema,
Mijikenda, na wauliza ndugu zangu, ebu angalieni historia yenu vizuri.
you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time.
Nyinyi Mijikenda, toeni kiongozi moja Mijikenda akuje afanye kazi na sisi.
Na sisi kizazi hichi,
Kama kazi imewashinda, fungeni virago muende nyumbani.
sisi tutarudisha mapenzi kwa mapenzi. Kama vile leo unastiri watu 200,000, households 200,000 ndani ya pwani kwa hii mchakato wa kutoa title, na sisi tutahakikisha kila nyumba itajitokeza kwenda kujilinda ili kuhakikisha mafisadi wale mariginani na wengine wezi wa mashamba wale waliotudhulumu hawataweza tena kurudi katika uongozi wa Kenya, either directly or indirectly.
Nimesikia hizi cheche za ukabila, eti kule Mombasa pia yule ndugu yangu anaongea vibaya kuhusu jamii ya Wakikuyu, amefanya chuki na jamii ya Wakikuyu. Waluya wakifanya mkutano yao kule Uluyani wanaitwa jamii ya Mulembe Nation, hiyo ni sawa. Wapwani wakifanya siasa zao kule wanajiita jumuiya ya Pwani, hiyo ni sawa. Wakamba wakifanya mkutano yao kule wanasema Wakamba, muungano wa Wakamba, hiyo ni sawa. Sasa mimi nauliza, iko dhambi Wakikuyu wakifanya mkutano yao mlima na wajiite jamii ya mlima? Iko shida? Iko shida? Kwa hivyo muache, wewe kijana, uache nimuite kijana kwa sababu ni rika yangu, huyo Hassan Omar, sisi kule Mombasa tunamuita ugali sosa, ni wale wa kujaza.
Goodbye.
Leo hii wa pwani,
27 Biblia ikae na mapasta, Kurani ikae na mashehe, sisi na hawa kora kiwanjani.
kwa bahati mbaya, kura ya mwaka ujao ateleze, itakuwa si William Ruto ameteleza, itakuwa ni sisi wa pwani tumeteleza.
Hamtatudanganya tena na dini.
Kivyovyote vile, let us do whatever we can, lakini kura ya mwakani, mutu kwa mutu,
Mumetisha nchi, mmeifanya mali yenu, hakuna kitu inasonga.
kila mtu mundu humundu.
Na nyinyi haki ya Mungu.
Unajua sisi watu wa pwani ni wajanja,
Halo, nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme?
twajua tofauti ya wanafiki na marafiki, ama tujui?
Wewe kwanza ni simba wa circus. Sisi tumekuzoea Mombasa. The only development, ile kitu umefanya Mombasa utakumbukwa nayo ni kuleta Alikiba.
Mo gbé o tèmi bàbá mi o.
Haya chajitembeza, lakini kizuri chajiuza.
Kwanza Kingi anyamaze kabisa. Halo, nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme? Amason Kingi, funga mdomo.
Rais, yale maendeleo ambayo umefanya hapo pwani, hayo maendeleo yote ambayo umefanya hapa, si barabara, si ardhi, si masoko, si nyumba, si shaa. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, hicho kitakuwa kielelezo chako cha sisi wa pwani kukaa na wewe mwakani na kupatia tu.
Amason Kingi, funga mdomo. Wewe ulipokuwa unakaa kwenye meza ukiomba serikali, mkiunda serikali, ulipoulizwa unataka nini, ulisema unataka kiti ya spika peke yake, hukuzungumza lolote kuhusu watu wa Magarini.
Emotional damage.
Wewe umechukua ndugu yako umepeleka, amekuwa kamishna wa SRC, tunakujua.
William Ruto believed kwa usawa. Nikijenga darasa hapa Ganze, Nitajenga pia Uasin Gishu. Ameleta usawa kwetu, na mimi nataka ni
Leo unapigishwa gitaa hapo kama mbuzi, unajifanya rafiki ya Ruto, unadhani unajua Ruto kutushinda.
Are going?